Maneno ambayo yanaendelea hivi sasa kila mtu anajionea. Na mimi nikiwa katika serikali na nikiwa mama na katika wizara, nataka niseme ya kwamba yale ambayo yanaendelea hivi sasa katika taifa letu la Kenya si mazuri, na wanaoumia zaidi katika mihemko hii na shida zote zile ambazo zinafanyika sasa hii ni mama na mtoto. Kwa hivyo kile kitu ambacho nataka niwaambie, kama wanatafuta handshake wakuje polepole. Kama wanatafuta handshake kuna njia nyingi bila kudhuru maisha ya mtu yoyote na watu wanaweza kuendelea. Lakini kutoka kutukanana na kufanya vituko na kutukana rais, kusema hautambui rais, hiyo ni kupoteza wakati. Na mimi nataka nimpe ushauri wa bure kiongozi wa upinzani ambaye ni Mheshimiwa Raila Odinga. Nataka nikwambie, Waswahili wanasema kama haikufaa rangi kwenye ukuta, chokaa ni kazi bure. Kama William Ruto ndo hakutisha wakati akitafuta kura ama akifanya campaign, wakipiga kelele, wakichukua security, wakifanya kila kitu, William Ruto alikuwa focused kwa sababu malengo yake ilikuwa ni kuhakikisha amekuwa rais na amebadilisha maisha ya mwananchi wa Kenya. Hakuna mtu aliyemtatiza, pamoja na kwamba watu wake walikuwa wanashikwa, walikuwa wanahangaishwa, lakini kila asubuhi ako Ijara, ako wapi, Kenya nzima. Itakuja kuwa sasa, itakuja kuwa sasa Mheshimiwa Raila, wamwangalia yule ama wamuona katika kivulivuli? Yule hatatishika kwa sababu lengo lake ni kuhakikisha Kenya ameibadilisha, pesa ziko mfukoni. Ukitoka ukisema watu wanakufa njaa, sijui walisema, wakasema, wakasema. Mimi nataka nimuulize tu swali moja. Hata kama wewe ni mwanamke unayejiamini, lakini umeingia kwa ndoa jana, unaweza shika mimba uzae ndani ya miezi 6? Kwa kuwa wewe ni mwanamke unayejiamini, unaweza fanya hivyo? Kwa hivyo kile kitu ambacho kiko, rais lazima ajipange, na mpango wake si wa leo na kesho, ni wa miaka 5. Na mimi nawahakikishia nikiwa katika baraza la mawaziri, Mheshimiwa William Ruto ako na plani yake, na hiyo plani ataifuata na itafaa kila aliye Mkenya. La mwisho kabisa nikimalizia, nataka nimwambie Sabina Chege and all the members ambao wako katika vyama vingine ambao wanaenda State House. Kwanza kuna mara mbili. Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya ni mmoja tu, anaitwa William Ruto. Akisema leo mheshimiwa fulani njoo kwa sababu kuna mambo nataka tupange na wewe, sioni kama kuna mtu anaweza kataa. Ama mimi nikisema nataka appointment na rais, niende nikazungumze maneno ya sehemu yangu ninayotoka, rais hawezi kukataa. Na sisi wote tulikuwa kwa campaign, sisi watu wa Kenya Kwanza na watu wa Azimio, na tulikuwa kwa kampeni, kila mtu akitafuta kuunda serikali. Sasa serikali iko na nani? Si iko na William Ruto. Kwa hivyo kila mtu aende wapi sasa? Kwa William Ruto. Kwa hivyo yeye, mimi juzi nilisikia nikasikia uchungu sana kama mama tukitukanwa sisi kina mama, akisema ya kwamba ati kama sijui unawashwa enda sijui wapi huko ukasijui ukasuguliwe. Nataka niseme hivi, kama kwenda State House ndo kusuguliwa, basi alianza kutangulia huko State House alikuwa nani? Yeye alikuwa wapi? Sasa atuambie alienda akafanywa nini huko? Kama kwenda State House ndo kupata matusi hayo yote, yeye alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Kwa hivyo ngoja nimwambie, mshale ni mtamu sana kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni uchungu. Ikiwa kusalimiana na rais ni umalaya, yeye alisalimiana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa nani? Alikuwa nani? Yeye akawa nini sasa? Ehe. Si ni kweli?
Lazima tuambiane ukweli. Rais ni William Ruto na kila Mkenya ana haki ya kuzungumza na William Samoei Ruto kama rais wake. Na kuzungumza na William Ruto haimaanishi kwamba wewe ni malaya. Na kuzungumza na rais haimaanishi kwamba wewe ni malaya. Na kama itakuwa ni umalaya, basi utakuwa umeanza na Raila Odinga. Kwa sababu yeye alienda akafanya handshake na rais aliyekuwepo. Na sisi, mimi nikiwa waziri, my background inajulikana. Kwa hivyo kuna wale watanyamaza, mimi nikisimama nitamwambia kwanza namjua. Si alikuja akasema nilikuwa nimemkopesha room hapa, alafu nikamhepa. Si ni hivyo? Kwa hivyo mimi nataka nimwambie watu wame move on. The country has moved on. Kwa hivyo haya maneno ambayo anaenda akiyafanya haya, nataka nimshukuru kwanza rais na waziri wetu wa internal security kwamba wao waendelee na kazi yao na sisi kama Wakenya tuendelee na kazi yetu. Lakini siku ile wataharibu mali ya umma, hapo ndipo watakapojua hii nchi is not a banana republic. Watajua hapa kuna sheria na itafuatwa mpaka mwisho. Tunaelewana? Kwa Falhada tunakupenda. Mimi nimesema leo nitaacha kila mahali ninakoenda nije hapa nikupongeze dadangu na nikushukuru kwa juhudi zako na nikuombee Mungu akupe nguvu na afya. Na hawa wazee wote wanakupenda, maana kama hawakupendi hawangekuwa hapa. Kwa hivyo waenzi, waheshimu. Mimi pia niko single. Bora ukinichukua usinilete Wajir, usinilete Ijara, nipangie huko kwa huko huko. Tunaelewana? Kwa hayo mengi machache, mimi nataka niwashukuru sana. Muko na sapoti yetu na serikali ni yenu, na mimi najua hakuna kutoka jamii ya wafugaji ambaye anaweza kukaa kwa upinzani, si ni kweli? Jamii ya wafugaji siku zote wako katika serikali, na safari hii walipiga nje kidogo, lakini lengo lao lilikuwa wanatafuta serikali. Sasa serikali iko kwa nani? Kwa William Ruto. Nani atabaki huku? Nani atabaki? Milango ya State House iko wazi, munakaribishwa State House na mnamkaribisha pia, mumkaribishe pia rais wenu ambaye huku amekuja mara nyingi ndani ya Garissa, ndani ya Ijara, ili muje mzungumze. Wazee wako hapa, mimi nitafurahi sana siku moja nikiwaona wamekaa na rais wetu. Kwa hivyo serikali ni yenu hii, nyinyi hamjui kukaa kwa upinzani kabisa, si ni kweli? Kwa hayo mengi machache, nataka niwashukuru sana kwa heshima kubwa mliotupa na kwa makaribisho makubwa. Na mimi nataka nikuahidi ndugu yangu kwamba Huduma Center tutajenga, kwa sababu tumesema mahali kuna population kubwa na mahali ambapo kuna umbali lazima tujenge. Na mimi kwa vile uliniletea barua, tumeconsider mahali gani ambapo tutaanza kujenga Huduma Centers. Kwa hiyo nataka nikukonfirmie. Yeah. Tunaelewana? Si unajua hiyo iko katika wizara yangu. Wewe gonga tu pale kwa ofisi. Tusukumane kabisa mpaka tuhakikishe Huduma Center imekuja ndani ya Ijara. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you.